Bwana Yesu asifiwe sana. Ninayo heshima kubwa na unyenyekevu mkubwa mbele za Mungu na mbele zako wewe kwa kutupa neema na kibali cha kuwepo mahali hapa katika nyumba yake tena Mungu. Kweli yale mabaya ambayo shetani alikuwa ameyapanga kwako yamefeli. Yamefeli. Yaani tukufika katika ibada kama hii ni ushindi mkubwa kuliko unavyofikiria wewe. Na ndiyo maana huwa kuna ibada zingine zinakuwa na mgogoro. Mwambie jirani yako kuna ibada zingine zinakuwa na mgogoro. Kama ulishawahi kuona ibada unataka kwenda kanisani, shetani anakuambia si utulie tu, si uendelee tu kulala. Unaitafuta ile nguo yako unayoipenda unakuta ni chafu. Alafu tena anakuambia si uache, utavaa nini sasa? Alafu kila nguo unayoivaa shetani anakuambia oh, umeharibikia. Oh, umeharibikia. Au unataka kuja kanisani alafu inatokea fujo au shida pale nyumbani. Yaani shetani anatengeneza mgogoro ili kusudi tu uahirishe kuja wapi? Au unakuja kanisani lakini mpaka unafika kanisani, yaani njia nzima unasikia kama kichwa kinauma, yaani kama vile umechoka choka, kama sauti zinakwambia hivi unakwenda kupoteza muda kwa nini? Yaani kama mashambulizi fulani hivi. Ubarikiwe kwa kumshinda adui, kwa sababu alijua leo ni siku yako. Alijua leo ni siku yako special. Shika mkono jirani yako mwambie leo ni siku yako special. Sasa nataka nikufundishe kitu kimoja ambacho kitakusaidia na kitakupa faida kubwa sana katika maisha yako na katika ulimwengu huu. Siku ya leo nataka nikuelekeze siri nzito ambayo itakufanya wewe uinuke kutoka sehemu uliopo na kwenda sehemu nyingine. Na yote haya yanawezekana kwake yeye aaminie kwa imani. Narudia tena, kwa imani. Jamani, haya yote yanayotendeka hapa siyatendi mimi ila Mungu ndani yangu. Na wewe haujanifuata mimi kibinadamu, umemfuata Mungu ndani yangu. Hata ulivyoketi hivi kusikiliza, unamsikiliza Mungu ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mimi kibinadamu sina nguvu na wala sina uwezo wa kusaidia isipokuwa Mungu ndani yangu anaweza kuyatenda haya. Haleluya. Haleluya tena. Sasa kuna mambo ambayo ukishayatambua ghafla unaweza kuona maisha yako yanabadilika, na kuna vitu ukishavielewa ghafla unaweza kuona picha na mitazamo, maono yako yanabadilika. Sema amina, ubarikiwe. Sasa nataka nikuonyeshe jambo moja, kwa sababu hapa ibada za katikati nimehubiri sana hizi habari na nimetangaza sana hizi habari za habari ya watu kufunguliwa na kuinuliwa kiuchumi. Hata Mungu ambapo wakati ananipa neema hii na ujumbe huu ya kwamba ni wakati wa watoto wangu kuwabadilishia viwango vingine, watoke kwenye viwango vya chini waende viwango vingine, na kwamba wanahitaji kiwango kingine ili waweze kuinuka tena. Mungu wetu yu hai, na kama yu hai kila wakati, kila nyakati, kiwango kinabadilika na kupanda. Ndio maana ya Mungu akiwa hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Sasa Mungu akasema ni wakati wa kanisa kulibadilisha kutoka katika kiwango kimoja kwenda kiwango kingine. Maana Haleluya. Haleluya. Kuna kiwango Mungu atakitengeneza na ameshaanza kukitengeneza. Yaani hivyo unavyosikia ndio ameshaanza kufanya nini? Kukitengeneza. Sema amina. Wangapi wanaamini neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili? Wangapi wanaamini neno la Mungu ni Mungu? Wangapi wanaamini neno la Mungu ni upanga ulio makali kuwili? Naomba Mungu uanze kupanda. Uanze kukwea, uanze kuinuka, uanze kuinuka katika jina la Yesu. Sura ya 16 na ule mstari wa 15. Ndiyo.
Tazama naja kama mwivi.
Tazama naja kama mwivi.
Heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake.
Jamani, maneno haya ni maneno ambayo Yohana anafunuliwa akiwa katika kisiwa cha Patmo, na anayemfunulia ni Yesu Kristo mwenyewe. Anamwambia, tazama naja kama mwivi. Wakati mwingine huwezi kuelewa. Sema amina, ubarikiwe. Kwa utaratibu ambao wewe huwezi kuelewa, na usipoelewa utaratibu ni ngumu kutambua kwamba Yesu anakuijiaje. Kumbuka Yesu ni roho. Sema amina. Ni roho. Ni roho. Na ndio maana kuna watu wengine unakuta wanatangaza wanasema Yesu yuko mahali hapa. Mkienda mnamuona yule mtumishi anahubiri. Mnaweza mkasema Yesu yuko hapa, sasa sema yuko hapa, au mkasema hivi Mungu yuko hapa. Ukienda kwamba utamuona Mungu ameshuka hivyo, huwezi kumuona kwa macho ya damu na nyama. Maana yeye ni roho, anaonekana katika ulimwengu wa roho, lakini anatumia vitu vya kwenye mwili. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo Yesu anaposema anakuja kama mwizi, anakuja kupitia watumishi wake. Sio kama unanielewa vizuri? Sio kama unanielewa vizuri? Yesu ni roho. Hivi jamani, niulize swali. Kuna mtu anaweza akaliona pepo katika ulimwengu wa macho ya damu na nyama? Kuna mtu anaweza akaona malaika kwa macho ya damu na nyama? Kilichoko katika roho ni nini? Na kilichoko katika mwili ni nini? Ni mwili. Kilicho katika roho ni roho, na kilicho katika mwili ni nini? Ni mwili. Sasa huwezi kumtazama Yesu katika macho ya damu na nyama haya. Anatazamika katika ulimwengu wa roho. Akikuijia wewe lazima avae mwili. Ndio maana Mungu anamwambia Musa, nenda kawaambia wale wa Israeli, nimekumbuka mateso yao na mimi nimewaachilia. Walikuuliza ni nani, waambie mimi niko ambaye niko, lakini anayezungumza ni Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa anawafuata, anawaambia kwamba Mungu wenu amewaachilia. Yule aliyefanya agano na Ibrahim baba yenu, aliyefanya Ibrahim, aliyefanya maagano na mitume wengine, amekuja, anataka kuwakomboa, kuwatoa katika mateso. Wakimwangalia wanamwona ni Musa, lakini anasema Mungu amewaachilia. Wanajiuliza Mungu amekuja, tunataka tumuone yeye. Musa anasema Mungu anasema msiponisikiza mimi hamwezi kuona matokeo na hamwezi kuona matunda. Kwa hiyo wewe usiponisikiza kwa makini, ukitegemea wewe ni Mungu unashuka utatengana na mwaka. Ndio Mungu amekuitia hivi. Yesu asifiwe sana. Na ndio maana kile kitabu kimeandikwa kwamba wengine katika kupokea wageni walipokea nani? Jamani, sio tunajibishana. Mara mwingine amekaa sasa aniangalie hivi mpaka anajiuliza vipi? Yupo kweli hapa? Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengine katika kupokea wageni wamepokea malaika. Kwa sababu gani? Mungu akikutembelea anakuja kwa mfano wa vitu vya mwilini. Vitu vya rohoni huwezi kuviona, vina mipaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa ishara hii au kwa ratiba hii ya leo, wewe umemfuata Mungu, na kwa sababu umemfuata Mungu, na Mungu yuko tayari kwa ajili ya kukutetea na kukupigania. Na siku ambayo anakutetea na kukupigania ni leo. Sema amina, ubarikiwe. Endelea kusoma hapo.